Kiranja wa Propaganda Fide anayeshughulikia uinjilishaji wa watu wa Kanisa Katoliki Ulimwenguni, Kardinali Luis Antonio Tagle amesema kuwa pale mwanadamu anapohisi kuwa amempoteza Kristo asiwe na mashaka, akimtafuta atamkuta nyumbani kwa Bwana. Hayo yamesemwa katika mahubiri yake ya Dominika ya sikukuu ya Familia Takatifu kupitia runinga ya Jesuit.com ambapo hurushwa hewani kila Dominika kutokea makao makuu ya Kanisa Katoliki Ulimwenguni. Kardinali Tagle akifungua mlango wa homilia yake alisema haya.
We are celebrating today the feast of the Holy Family of Jesus, Mary, and Joseph. And our Gospel reading narrates how Jesus stayed behind in Jerusalem and later was found by Joseph and Mary. The family attended the Passover festival. But after the celebrations, St. Luke tells us, the boy Jesus remained behind in Jerusalem, but his parents did not know it.
Hapa Kardinali Tagle anasema leo, yani Desemba 29, 2024, tunaadhimisha sikukuu ya Familia Takatifu, yani Yesu, Maria na Yosefu, na somo letu la Injili linasimulia jinsi Yesu alivyobaki Yerusalemu na baadaye akapatikana hekaluni. Familia ilihudhuria sikukuu ya Pasaka, lakini baada ya sherehe hizo Mtakatifu Luka anatuambia kuwa Yesu kijana alibaki Yerusalemu, lakini wazazi wake hawakujua.
We can imagine the anxiety of Joseph and Mary upon realizing that they had lost their son. They returned and looked for him for 3 days. They eventually found him in the temple, sitting in the midst of the teachers, listening to them and asking them questions, which astounded those who heard him, including his parents.
Je, tunaweza kuwazia mahangaiko ya Yosefu na Mariamu walipotambua kwamba walikuwa wamempoteza mwana wao? Walirudi na kumtafuta kwa siku 3. Hatimaye walimpata hekaluni akiwa ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali, jambo ambalo liliwashangaza walipomsikia ndani ya hekalu na hata wazazi wake.
Jesus' reply to his mother's question has generated much discussion.
Pia jibu la Yesu kwa swali la mama yake linazua mjadala mwingi.
Some consider it disrespectful.
Wengine wanaona kuwa ni kukosa heshima, lakini inawezekana hapa katufundisha kwamba tunapohisi kwamba tumempoteza Yesu, tunaweza kumpata katika nyumba ya Baba. Tukumbuke maneno yake, hukujua kuwa lazima niwe nyumbani kwa Baba yangu? Au huenda Bwana Yesu anawasifia Mariamu na Yosefu ambao walimfundisha kutafuta nyumba ya baba yake.
But it can teach us that when we feel that we have lost Jesus, we can find him in the Father's house. Let us remember his words. Did you not know that I must be in my Father's house? Or Jesus might be praising Mary and Joseph, who have taught him to seek the Father's house.
Kwa hakika Jumapili ya Disemba 29, 2024, maeneo ambayo mtayarishaji wa ripoti amepita tangu asubuhi hapa nchini Tanzania, yaani wilaya ya Musoma, wilaya ya Bunda, wilaya ya Serengeti, wilaya ya Butiama na hata wilaya ya Tarime, nyakati za asubuhi ameshuhudia Wakristo walioonekana wakienda na kurudi makanisani. Majira ya mchana, mtayarishaji wetu ameshuhudia vijana wa kiume wengi waliofanyiwa tohara mwanzoni mwa Disemba walionekana mitaani wakitembea kwa ujasiri baada ya vidonda vyao kupona, wakiwa katika makundi makundi, wakiwa wamevalia vizuri huku wakiwa wamependeza sana. Hali ya hewa ni ya jua la kadiri likipamba maeneo mengi, lakini hali ya manyunyu kidogo ilishuhudiwa wilayani Tarime. Nikiripoti kutoka hapa Tarime mkoani Mara, mimi ni Adeladius Makwega.